Kuja kufata hii, hapana chezea kabisa dawa za asili.
Makubwa na madogo.
Mjini hivi vitu havipo, lakini ukija maeneo kama haya vijijini unapata majani kama haya ambayo sasa ukijifukiza, mengine ukitia hata kwenye chai, yanasaidia kuondoa matatizo mbalimbali, hasa kusafisha mapafu wakati huu ambao tunaambiwa kwamba Corona inaathiri mapafu. Kwa hiyo hii kitu hii ni nzuri sana, inasaidia. Na mjini mara nyingi haipatikani, wengine wananywa chai, wengine wanajifukiza.
Nikiwa katika shughuli zangu za kikazi za uandishi wa habari, nikakutana na dawa inaitwa Kashwagala. Kwa wale Wahaya wanaweza kawa wanaifahamu sana. Kashwagala ni dawa ambayo inatibu magonjwa mbalimbali, na hasa kwa kipindi hiki cha Corona Mheshimiwa Rais alishauri hata ikiwezekana wale ambao tunaweza kutumia mitishamba kwa ajili ya kujikinga, kujiweka miili yetu sawa, kujifukiza, kujifusha wanavyosema. Na mimi nikaona ngoja nitumie fursa hii kutafuta huu mti kwa ajili ya kunisaidia mimi na familia yangu.
Sisi kwa upande wa wafugaji, yani jamii ya Kimaasai, huu mmea wanatumia sana kwa akina mama waliojifungua. Yani yule mama ambaye ametumia labda mafuta ya kondoo kwenye dawa ambayo inabidi atumie sasa katika ule uchanga wake baada ya kujifungua na kujiponyesha kwenye majeraha na nini, huwaga anatumia sana hii. Kwa maana kwamba wanachemsha, anaweza akanywa, anachanganya na maziwa. Alafu mama yule mzazi anakuwa anapata maziwa mengi kwa mwanae. Kwa ndo
Inaitwaje?
Huu hapa kwa Kimasai unaitwa Olemuran, ila kwa Kiswahili ndo Kishwagara, sijui hatujui.
Kuna siri nzito sana China. Wamepata ugonjwa, lakini kwa asilimia kubwa wamefanikiwa kuudhibiti. Sasa na sisi tunajaribu kutumia hii mimea asili kwa kujikinga na huu ugonjwa. Tuna imani tunaweza tukapona.